Umebobea kwenye ubunifu, audio ni kali sana. Je, kimataifa umejipanga vipi huko mbeleni?
Sahihi. Kwenye safari ya mziki mimi sasa hivi ni sasa nimeanza upya kwenye chumba changu.
Okay. Ndio.
Nilimwona pia kakaangu Elmando kutoka Bongo 5 sikosei.
Yes, yeah.
Aliongea sana kwamba Mbosso, nataka nikuone unaenda international, nataka nikuone unaenda international.
Okay.
Anadhani kwenda international ni kuamka asubuhi kwenda international.
Okay.
Yani kwamba una passport, unatiliwa visa, unaenda international.
Okay.
Haipo hivyo. Kwenda international sio ubwabwa na maharage.
Ndio.
Yaani unatakiwa ukae uweke mikakati. Mimi sasa hivi ni msanii ambaye nimeanza baada ya kutoka Wasafi.
Ndio.
Natakiwa kwanza niwaaminishe watu kuna vitu naweza kuvifanya nikiwa mimi mwenyewe. Ndio maana nimeona EP yangu sijataka collab. Kwanza niwaoneshe watu kwamba mimi nina talent. Naweza nikafanya hivi na hivi na hivi na mkafurahia muziki wangu.
Okay.
Baada ya hapo sasa tuanze mikakati ya mambo mengine. International kuna wakati utafika utazungumza kabisa sasa natakiwa niende international.
Okay.
Na mimi mwenyewe nita sense hiyo moment. Kuna kwamba hapa natakiwa niende international.
Okay.
Ukitaka kwenda kuzima moto kwa jirani na kwako kunaungua, wewe ni mpumbavu bado.
Okay. Kwa hiyo kauli ni ipi kwa Elmando sasa ambaye alisema zile kauli?
Najaribu kumweka sawa Elmando, anashauri na ananijenga kama mdogo wake. Na appreciate, namuona akifanya hivyo mara kwa mara.
Ndio. Ndio.
Ila kitu pekee ninachoweza kumwahidi, siwezi kumdanganya sasa hivi mimi nina plan ya kwenda international. Nahitaji kuweka kwanza uaminifu wa muziki wangu kama Mbosso Khan au kama Khan Music. Mwanzo niliaminika kupitia Wasafi, niliaminika na Yamoto Band, Wasafi, yani hizo room number 1, room number 2, kwenye hii room number 3 nataka kwanza niwaaminishe Watanzania kwanza tunaweza tukafanya hivi. Sasa kutoka sasa hivi tuweke mikakati ya kwenda international. Nikisema kwa sababu Elmando kaniambia niende international, kwa kesho asubuhi ni sasa nibebe mabegi niende international. Haipo, sio hivyo ujue kwenda international sio kuamka asubuhi kufagia uwanja kuchukua mabegi yako uko airport.
Okay. Ndio.
Kunahitaji mikakati na plan.
Okay. Okay, na mimi kwa upande wangu, sababu mimi nakufuatilia sana Mbosso na mimi ni miongoni mwa watu ambao napenda unachokifanya. Wakati unakwenda kuzindua album, mchakato wa Diamond Platnumz pamoja na timu yake, pamoja na watu kadhaa walikuwa ndo wanaanza sasa kuondoka kwenda London kukiwasha huko.
Ndio.
Labda utuambie album imetoka na natumaini Diamond amesikia baadhi ya nyimbo na nini. Comment yake ni ipi sasa kwako?
Umeona ameposti, kama umeona hata mwenyewe aliposti wimbo wa Power, alidedicate kwa mpenzi wake. Kwa hiyo nadhani sio kitu ambacho napaswa sana kukiongelea na kiko dhahiri shahiri. Ameonyesha love na amesupport.